Ni mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, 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 Ayo, Tandi, Tandi, Tandi.
Hebu njooni hapa.
Uncle, where have you found her? Because I was so shocked.
Hebu tulia kwanza, nataka niongelee mwenzako huyo. Hebu kaeni hapo. Tandi, unajua ulichokifanya kama sio sahihi?
Ndiyo, najua baba.
Sasa kama unajua kwa nini ulifanya,
Nisamehe, sitarudia tena. Najua sitakiwi kufanya hivyo.
nataka ujue kosa lako ni lipi. Hebu nipe jibu.
Kwenda bichi.
Kosa lako sio kwenda bichi. Kosa lako ni kutoka bila kuomba ruksa. Tena isitoshe unatoka na mtu usiyemjua kabisa. Hii iwe mwanzo na mwisho. Iwe nini?
Mwanzo na mwisho.
Toa sauti. Iwe nini? Mwanzo na mwisho. Mkitaka jambo lolote kulifanya niambieni, nitawafanyia. Baba yenu nipo hapa. Umeelewa? Sharon, vipi? Anti yako yuko wapi?
Alikuwa hapa hapa muda si mrefu, ila nahisi itakuwa ameingia chumbani.
Okay, sawa. Sasa nendeni chumbani. Mkatulie na msome. Sawa? Haya, kwendeni. Lilian.
Habari za hapa my lovely darling sister.
Nzuri za huko utokapo.
Salama tu.
Jana Lameck alikuja hapa. Hivyo hujawasiliana naye?
Lameck, niwasiliane naye nini wakati mimi na yeye tulishamalizana?
Nadhani mwenzako amejirudi sasa hivi na anataka mkae muweze kuyaongea haya mambo muyamalize.
Nikwambie kitu, da Babra, sawa? Next time akija tena hapa next time, mwambie hivi, mimi tayari nimeshaendelea na maisha yangu, sirudi nyuma tena, yani backwards never. Why? It's because mimi tayari nilishajaribu kumuhimiza na kumuomba mara kwa mara tuyamalize, lakini akaendelea kushika msimamo wake. Sasa leo kimebadilika nini tena?
Hivi unajua binadamu wanaenda uwaga wana realize makosa yao. Wanaenda wanajua kabisa kwamba nilikosea. Kwani wewe hujawahi kwenda dukani ukanunua nguo ukarudi ukakuta ile nguo kwamba wala haukuipenda? Hujawahi kufanya kitu kama hicho?
I think I made my life's biggest mistake kumkubali huyo Lameck whatsoever kwenye maisha yangu. Sawa? Alafu nini? Nikwambie kitu. Nakuheshimu sana my lovely sister. Sawa? Sihitaji tena masikio yangu, ngoma za masikio zimechoka kusikia hilo jina Lameck. Abigail kachoka.
Haya.
Anyway, by the way, vipi Shem? Hajarudi bado tu safari?
Mara mwisho niliongea naye jana, alinipigia simu jana. Nikaongea naye akasema anakuja mwezi ujao ndo atakuwa amefika. Na si unamjua tena shemeji yako.
Yeah.
Ila hili swala la Lameck naomba uliweke akilini, naomba ulifikirie mara mbili. Unajua maisha unayoishi kwa binti kama wewe, kuishi maisha kama hayo, unajua jamii haiwezi kukuelewa. Unakosa thamani katika jamii. Kwa hiyo naomba ukae chini ulifikirie swala la Lameck, ukae chini na ulifikirie mara mbili kabla hujafanya maamuzi. Sijui unanielewa.
Da Babra. Da Babra, look at me. Nakuomba uniangalie. Mimi ni mdogo wako. Nakupenda na kukuheshimu. Okay, lakini kila ninaposhuka unanipandisha morali. Unanipandisha morali dadangu. Alafu ni usitake nikuvunjie heshima. Kama ni ukuta tayari nilikwisha uwekea tofali mpaka juu. Sihitaji tena kulizungumzia hilo swala. Chochote chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, okay? Mimi kwangu nimefika omega. Sawa? I am done. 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 Done kuhusiana na huyo Lameck.
Wewe.
Nini kinaendelea hapa? Mbona kama sielewi? Kuna Kitu chochote kile nimemuuzi? Mbona tumewasiliana vizuri kwenye simu? Huyu mtu nimwelewe vipi? Ametekwa, ameondoka mwenyewe?
Yaani mzangu tulivyoitwa pale nikajua unakwenda kuchezea kipigo cha maana.
Kwani mimi ndo naogopa? Angenichapa fimbo zingeuma zingebebwa, lakini nimeshaogelea. Kwani nadhani najali basi.
Kwa hiyo nataka kuniambia wewe Tandi uogopi kabisa fimbo, kabisa uogopi kuchapa.
Wala shuleni napigwa kila siku na utukutu siachi. Ndio kwanza natia ununda tu.
Unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Sharon, na uhakika alikuwa ndani. Mbona hayupo na simu yake haipatikani?
Yaani nilikuwa naye pale, tena akaniambiaje? Nenda chumbani kafanye homework. Mimi nikaingia chumbani, na labda akakufuata.
Kwani mna ugomvi? Mbona umeshtuka sana?
Wewe kwanza kesi yako haijaisha. Kuwa mtulivu. Nitakungofoa masikio yako.
Au labda atakuwa kaenda kwa grandma. You never know.
Vipi? Habari yako?
Nzuri, yani nilikuwa nishaanza kusinzia tayari.
Pole. Yuko wapi huyo?
Yuko chumbani, amesema hawezi kulala mpaka utakapofika hapa.
Hii hali sio ya kuikalia kimya. Hapa lazima nifanye kitu. Halafu yule mwanamke alisema alimpigia simu na akapokea. Wanajuana kabla? Au tukio hili lilipangwa?
Unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Hello?
Halo Abigail.
Yeah.
Ninaweza kukuuliza? Maana kuna mambo nimekuta yako sawa hapa nyumbani.
It's okay, uliza tu maana na mimi ndio naingia nyumbani sasa hivi.
Ni vyema tungeonana manake ni jambo muhimu kidogo.
Okay, sawa. Unaweza kuja tu nyumbani kwangu kwa sababu mimi naishi peke yangu. Kwa hiyo hata tukizungumzia kwangu haina tatizo lolote.
Sawa, haina shida, wewe nielekeze tu, mimi nitakuja.
Sawa, na kutumia Google Map nadhani itakuwa rahisi kwako kufika, okay?
Okay, nashukuru.
Okay.
My dear. Mamako ameniambia umeshindwa kabisa kulala. Kwa nini?
Daddy, huwa sijisikii vizuri nisipokuona.
Jamani, hata mimi pia huwa sijisikii vizuri nisipokuona. Lakini kuna mambo ya kazi kidogo yalikuwa yamenibana.
I know Daddy, lakini usinifanyie hivyo. Kila siku hata simu nipigii.
I'm sorry. It won't happen again. I promise you.
Okay.
Sawa. Come.
Hey, asante bwana.
Mvinje.
Eh.
Sio unaondoka.
Nini tena jamani?
Mambo yetu hatujamaliza.
Niambie.
Ile issue yetu vipi sasa?
Baadaye.
Alafu kingine sasa, kitu ambacho cha ajabu. Umenitoa speed ukanipeleka kule ukaniambia tunaenda kumchukua mtoto. Lakini cha ajabu tumefika kule mtoto tumemwacha. Vipi?
Nitaenda kumchukua muda ukifika. Ila nitakupigia simu. Nitakupigia simu uje kunichukua siku nikiwa naenda tena.
Usipate tabu, lakini mimi kinachoniumiza ni kitu kimoja tu. Yule ni mtoto wako, damu yako. Inawezekanaje wewe ukamwacha akalelewa na mtu mwingine?
Ni kweli. Ila umenikumbusha kitu. Mimi naona wewe unaweza ukanisaidia.
Wala usipate tabu. Unajua mimi naishi kama antena. Yaani upepo ukija huku naenda, upepo ukija huku naenda. Wala usipate tabu.
Basi kama ni hivyo. Tufanye kama kila siku. Vile tunavyofanya kila siku. Wewe endelea kufuatilia. Fuatilia kila kitu afu unakuja kuniambia. Afu na zawadi yako.
Hapo kwenye zawadi sasa, hapo ndo unaponikosha. Wala usipate tabu. Mimi asubuhi nikiamka kama kawaida yangu, nitakuwa kwenye pande zile za kwa Jordan.
Haya.
Akikohoa, akiinua mguu, habari zote ziko huko.
Mazingira ndio yananihukumu mimi.
Habari zako ninazo tayari, una mtu wako huko.
Mimi nimepewa macho ya kuona, masikio ya kusikia, ubongo wa kupokea taarifa.
Jordan, wait. Please. Isitoshe mimi sikuja hapa kwa nia mbaya.
Unajua mimi nawe ni familia. Una mtoto wangu wewe.
Yaani katika maisha yangu sitokuamini kwa kitu chochote kile. Nachokiomba sasa hivi, ninaomba watoto wangu niondoke nao.
Bwana wewe achana na mimi, hebu niache.
Wewe binti wewe. Wewe binti wewe.
Kwa akili zangu, kwa kweli nisingefanya maamuzi ya busara kama ulivyofanya wewe baba.
Yaani sijui kwa nini nalazimika kukuamini katika hili. Sijui.
Oh, pole sana. Kiukweli lazima uchanganyikiwe.
Yaani kichwa changu ni kitupu.
Kiko empty.
Empty kabisa. Yaani hili bicho langu hili halina kazi.
Ayo tani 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 tani. Ayo tani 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 tani. Ayo.